Ameuliza msikilizaji anaitwa Paul Omari Daudi kutoka Green Shanang, Manyara. Swali lake, Wayahudi kipindi hicho walikuwa ni Waislamu au? Maana umesema walikuwa wakichagua viongozi wa sinagogi. Yeye amesikia kuwa sinagogi ni msikiti, anaomba kujua hapo.
Hapana, sinagogi siyo msikiti. Labda msikiti ni wa Waislamu. Waislamu wana msikiti, Wakristo wa Katoliki tuna makanisa, tuna mabazilika, hayo ndiyo tunayokuwa nayo. Labda nielezee juu ya Wayahudi. Wayahudi katika historia walikuwa na hekalu, na hekalu lilikuwa ni moja tu, lilikuwa limejengwa pale Yerusalemu. Hekalu la kwanza lilijengwa na Mfalme Sulemani. Alitaka kulijenga Mfalme Daudi, Mungu akakataa, akasema litajengwa na mtoto wako. Hivyo hekalu la kwanza lilijengwa na Sulemani, na likaenda linaboreshwa, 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 na aliyekuja kulijenga vizuri kuliko yote alikuwa ni Mfalme Herode Mkuu. Herode Mkuu alikuwa anatawala pale Yerusalemu, pale Judea kwa niaba ya Warumi, kwa niaba ya Warumi. Alikuwa ni kama gavana. Hakuwa mfalme, alikuwa mfalme lakini mfalme gavana alikuwa chini ya Warumi. Yeye ndiye alijenga hekalu zuri sana. Hekalu la Wayahudi lilikuja kuvunjwa mwaka 70 baada ya Kristo katika uasi wa Wayahudi. Hivyo kwa kuadhibu wakavunja lile hekalu. Na baadaye mwaka 100 wakavunja hata mji wa Yerusalemu. Na mwaka 120 wakawahamisha Wayahudi kutoka nchi ya Palestina, wakawapeleka, wakawasambaza kule nje. Wakabaki labda wa viwete na wasiojiweza ndio wakabaki katika miji ya Yerusalemu. Lakini Wayahudi wengine wote wakawasambaza ili wasije wakaasi tena kama adhabu. Hivyo kwa namna hiyo hawakuwa na hekalu, na mpaka leo hawana hekalu lolote hao Wayahudi. Na pale Yerusalemu bado kuna ukuta uliobaki lililokuwa hekalu, na Wayahudi kwa kawaida huenda pale ndio wanagonga kichwa kwenye ule ukuta wakiomboleza kuvunjwa kwao hekalu. Ndio wanaona Wayahudi wamevaa kikofia, wanagonga ukuta, wanagonga, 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 maanake wanaomboleza ile hekalu lao lililovunjwa. Sasa baada ya hiyo hekalu walikuwa na masinagogi. Masinagogi ni kama manyumba ya sala. Sisi tunavyokuwa na kanisa ambapo tunaweka ekaristi takatifu, unakuwa vile vile na manyumba ya sala au vigango ambavyo havina ekaristi, havina nini. Huko ndio wanakwenda wapi? Ni nyumba ambako wanakwenda kusalia, wanakwenda kusali pamoja, wanakwenda kuhubiri, wanaenda kusoma neno la Mungu, lakini sio hekalu, bali ni sinagogi. Hivyo walikuwa na masinagogi kila mahali. Kila mahali walipokuwepo Wayahudi walijenga sinagogi, kila walipokuwa walijenga sinagogi, lakini hekalu ilikuwa moja pale ya Yerusalemu. Msikiti huo ni wa Waislamu uliokuja kuanza mwaka 500, zaidi ya mwaka 624 alipoanza Muhammad, ndio baadaye wakaanza kujenga misikiti yao. Hivyo misikiti ilijengwa baadaye sana katika karne ya 7 baada ya Kristo, ndio pale wakaanza kujenga misikiti. Hivyo zile nyumba za ibada za Waislamu zinaitwa misikiti, lakini za Wayahudi ni hekalu moja alafu na sinagogi katika kila mahali wanaposali. Nadhani nimejieleza hapo.
Vizuri kabisa.